Haya jamani, wale mnaoulizia kazi, matangazo yetu yote yana namba za simu kwa wale wanaoulizia kazi ambazo ni professional. Kazi ambazo sio professional unapiga namba zetu za kawaida ambazo kuna Airtel ya 0783 na Tigo ya 0713. Hizo namba ziko kwenye profile zetu. Profile zetu ukienda utakuta namba. Kwa hiyo zile unapiga kupata hizi kazi kuanzia laki, mshahara ni 100,000 mpaka 500,000. Lakini kama unataka kazi ya professional, tumetangaza labda professional nurse au housekeeper au mtu wa mapishi, basi zile zimewekwa namba maalum. Watu ni tofauti ambao wanafanya interview. Kwa hiyo ndio maana inabidi uangalie ni tangazo gani unahitaji kuliomba, ni kazi gani unataka kuomba, alafu hilo tangazo lisome vizuri. Pay attention. Soma tangazo, fata maelekezo yaliyoko kwenye tangazo. Sisi huwa hatupokei simu kwa wale ambao wanahitaji hizi kazi ambazo ni professional. Unatuma either message kwenye WhatsApp au message ya kawaida, na ukituma maelekezo yanayoeleweka. Nimeona kazi ya nurse ambayo inahitaji mtu mwenye vigezo 1, 2, 3, mimi ninavyo, naomba maelekezo zaidi labda kwa ajili ya kuipata hiyo kazi. Unaitwa interview. Ukija interview unakuja umejipanga na CV yako, unaomba kazi, unapata kazi, unaenda kazini. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya kazi. Kwa wale ambao mnaomba jumla general, kwa maana ya hizi kazi kuanzia hizi za 100,000 mpaka 500,000, kama ni general piga namba yetu ya simu itapokelewa. Namba ya Airtel na Tigo ambazo ziko kwenye profile hizo unapiga, hata ukituma message utapigiwa. Lakini hizi ambazo ni za professional, kuna mtu mwingine ambaye anasimamia hilo zoezi, yeye una chat naye kwenye message alafu atakuita. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuweza kuwakumbusha nafasi bado ipo wazi. Kuna nafasi za muuguzi wa afya, mtaalamu msaidizi wa uuguzi wa afya, nurse, tunamtafuta na tunashukuru kwamba sasa hivi tumefanikiwa kuanza kuwashawishi wateja ambao wana ndugu zao ambao wana mahitaji maalum majumbani, ni wagonjwa, wana changamoto za kiafya. Wanapokuja kuomba ma house girl, wadada wa kazi wa kawaida, tunawashauri kwamba hapana, huyo mpatie mtaalam ili aweze kumhudumia vizuri. Kama kweli una mapenzi na ndugu yako, basi mwekee mtu mzuri ambaye anaweza kumhudumia. Kwa wale ambao wana uwezo, tunashukuru kwamba wamekuwa wanachukua hilo wazo na wanalifanyia kazi, na ndio maana unaona tunatangaza hizo oda za manesi ambazo mshahara wao ni 500,000. So guys, kwa nyinyi ambao mnaomba hizi kazi, naomba mzingatie hayo niliyowaambia, na kwamba tunakwenda kusave. We are going there to save people. Tunakwenda kuhudumia watu. Ule ujinga ujinga hapa unaouona wadada wengi wa kazi kutokujitambua na kujielewa, anataka aende sambamba na bosi wake, hataki kuelekezwa. Unaenda kwenye ajira unaanza kuleta ujeuri na kiburi. Sio kwenye mradi wetu, sio kupitia channel hii ya Wadada Center. Unataka kwenda kwa ujeuri na kiburi, baki huko huko, nenda katafutie kazi kwa njia nyingine. Lakini kama unataka kuja kwetu, basi uje kwa mfumo wa kwenda kuwahudumia watu kwa weledi, kwa upendo, kwa ustadi mkubwa. Hivyo ndivyo utakavyofanikiwa. Mafanikio yako ni wewe, lakini utakapojitia kiburi na ujeuri huendi popote. Ndio maana utashangaa mtu yupo tu mtaani analalamika hana kazi. Ni tabia, ana matabia ya ajabu, ana matabia ya ovyo, ndio maana hawezi kutoka hapo alipo, hawezi kupiga hatua. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa mfumo huo. Unataka njoo, hutaki pia baki huko huko tu. Ya, yani hivyo ndio black and white, hakuna kubembelezana. Una shida za hela, nenda katumikie watu. Kama hutaki kutumikia watu, kaa na umaskini wako. Simple. Okay? Una shida za hela, ukae kwa kutulia ukahudumie watu. Lakini kama unaleta huo ujeuri, hutaki kuhudumia watu vile wanavyotaka, kaa na umaskini wako. Sawa jamani, eh? Maana napendaga, naomba tuelewane. Hapa sio kubembelezana. We una shida. Kama una shida, nenda kahudumia watu. Sio una shida alafu unataka kuhudumia watu kwa masharti na wakulipe. Hicho kitu hakipo.